Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anaongoza kwa utendakazi miongoni mwa wabunge wote humu nchini. Na kulingana na utafiti wa Infotrak ulioangazia utendakazi wa wabunge mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa, wabunge kutoka maeneo mashariki wamejitolea kwa utendakazi huku wale wa kaskazini mashariki wakiwa wa mwisho.
Kulingana na utafiti huo uliohusisha zaidi ya watu 58,000, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ndiye anaongoza kwa utendakazi na asilimia 70. Mbunge wa Kangema ni wa pili na asilimia 68, huku wabunge watano wakichukua nafasi ya tatu. Mbunge wa Igembe South John Paul Mwirigi ndio anaongoza eneo la mashariki. Eneo la kati, Ndindi Nyoro anaongoza kwa maendeleo. Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi anaongoza kwa utendakazi Pwani. Eneo la Bonde la Ufa, mbunge wa Samburu West Naisula Lesuuda ndiye anaongoza katika kutekeleza majukumu. Kule Magharibi, mbunge wa Khwisero Christopher Aseka ameshikilia nafasi ya kwanza, huku mwenzake wa Homa Bay Town Peter Kaluma akiongoza Nyanza. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino ndiye bora jijini Nairobi, huku mbunge wa Mandera East Hussein Weitan akiongoza eneo la kaskazini mashariki. Mbunge wa Samburu West Naisula Lesuuda ndiye mbunge mwanamke anayeongoza kwa utendakazi. Lesuuda amefuatwa kwa karibu na mbunge wa Suba North Millie Odhiambo, huku mbunge wa Kipipiri Muhia Wanjiku akifuata akiwa katika nafasi moja na wabunge wengine watatu. Mbunge wa Kangema Peter Kihungi ameongoza miongoni mwa wabunge walioimarisha huduma ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Kutoka nambari 289, Kangema sasa ndiyo ya pili nchini. Maeneo bunge ya Molo na Chepalungu yaliyoko nyuma kimaendeleo pia yamepiga hatua chini ya muda wa miaka 3.
Murang'a tuko.
Utafiti huo pia uliorodhesha wabunge wanaoongoza katika utendakazi kwa kaunti zote 47. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,